Na tutampa ushirikiano. Umenielewa? Kwa sababu Romain Folz mpaka sasa hivi ndio kocha pekee ambaye hajaruhusu goli kwenye lango lake kwenye mechi 8. Mechi wengine mechi 3 zimewashinda, wameruhusu goli. Ila yeye mechi 8 hajaruhusu goli. Zaidi tu ambalo tulijifunga, ila mpinzani hajagusa nyavu yetu. Kwa hiyo kama kuna timu inamiliki mastreka hao wafanye kazi kwenye klabu ya Yanga. Yaani hawawezi. Sasa leo hii unaanzaje kusema Romain Folz aondoke ati hatumpendi? Kwa vigezo vipi?
Lakini
Labda sijajua, ninakuwa tofauti na mawazo ya watu wengine. Romain Folz tunaye na tunatamba naye. Kasha tuletea Lion Sport kombe, katuletea Ngao ya Jamii kombe, tunasubiri la FA, tunasubiri la ligi kuu, tunasubiri klabu bingwa. Umenielewa? Na mimi niseme tu, tuweke wazi. Waandishi leo muipeleke vizuri. Romain Folz sio kocha mbaya. Romain Folz ni kocha mzuri. Angekuwa ni kocha mbaya tusingezungumza leo kwa mafanikio yake. No. Umenielewa? Kirahisi rahisi huwezi kumuelewa Romain Folz. Kirahisi rahisi huwezi kumuelewa Romain Folz. Mpira anaofundisha Romain Folz ni wa mbele sana. Leo hii ukiangalia Yanga inavyocheza, huwezi ukatofautisha na Man City anavyocheza. Ukimwangalia huwezi ukatofautisha na Chelsea anavyocheza. Leo una sababu gani ya kusema Romain Folz atoke? Umenielewa? Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba mchawi anayotutesa sisi yupo ndani ya klabu ya Yanga na hajatoka mbali.
mchawi
Anayetutesa sisi hayuko mbali, yuko ndani ya klabu ya Yanga kabisa. Na sisi sio uongozi, uongozi umenyoka. Uongozi umenyoka, ila kuna mtu anataka uloa madaraka.
Nani?
Siwezi kumtaja jina, ila mimi nawaambieni, mimi nazungumza, tunapiga story na wachezaji, tunazungumza na benchi la ufundi. Umenielewa? Kuna mambo wanayopitia ni magumu. Haya nataka nikwambie sasa, nakupa kodi. So anaogopa kusema. Mimi Uchebe Yanga nimeumbiwa kusema na ninasema. Anayetutesa sisi alikuwa sini ya timu. Sasa hivi amepelekwa under 20. Umenielewa? Huyo mzee ni mbaya na ni mchafu. Na ndio huyo anayetuchafulia timu yetu.
Nani?
Siwezi kumsema, nimeshawaambia nikitaka mimi nakuja namtaja, simfichi na simuogopi. Sio baada ya kupata sare. Mimi nimeanza kuzungumza hili kabla tujaenda. Inawezekana mamluki umetumwa kuja kuchafua na kuharibu sifa ya klabu yetu. Sasa narudia tena, nasema hivi, wana Yanga yeyote anayeweza kufanya dua, twende kafanyie dua kwa wachezaji wetu warudi kwenye mstari. Leo hii ninavyozungumza, hebu chukulia mfano Max Nzengeli alikuwa ni kipenseli, ni kweli kweli. Ni mtu ambaye anajua, alikuwa anamuita mapafu ya mbwa. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
SGR GSR kweli. Umenielewa? Leo hii Max Nzengeli unaona yupo kwenye kiwango kile.
Kwa
Anayetutafuna Yanga yuko ndani ya Yanga.
na bado
Sikiliza. Sasa kabla hatujafika kwenye hatua ya kupoteza, nataka nikupe huyu mtu hajaanza leo ndani ya klabu ya Yanga. Kama mnakumbuka msimu uliopita kuna mechi mbili tulipoteza, timu ilikuwa inafanya vibaya wakati wa Gamondi. Yes, Azam akaanza kutufunga, kafuata Tabora. Umenielewa? Lakini mwanzo tulikuwa tunapata matokeo ya kusuasua. Tunashinda goli 1-1, unakumbuka? Takriban mechi 8. Huyu mwamba alikuwa anahusika
kwa
ndani ya klabu yetu. Nielewe. Yuko ndani ya klabu.
ya klabu
Ni mzee. Kwa wazee ninavyoongea hivi wanaelewa. Na wakinisikia na wakisikiliza wanajua Uchebe amesema anamaanisha. Nikisema hivi vitu vingine naweka kodi. Ila kiendelea mimi nafanya, anaweza katufanya wanayanga wote tusiwe tunaelewana. Anaweza katufanya wanayanga wote tusiwe, tukaanza kumuona Engineer Hersi afai kama tunavyomuona kocha afai. Tutaanza kumuona hata msemaji wetu afai kama tunavyomuona kocha hafai. Umenielewa? Hili tulizungumze mapema. Tatizo lilopo sio ni kocha. Fitness ya wachezaji iko vizuri, ila kuna mtu kapiga misumari. Wachezaji hivi ninavyozungumza Avic Town hawakai, hawawezi kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Avic Town. Utulivu kwa wachezaji haupo. Umenielewa? Na lengo lake atufanye hivyo, tuingie kwenye migogoro, Yanga ionekane ni mbovu, hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
pengine.
Mimi nimesema na nimerudia tena, tusitake kuwalaumu watani zetu. Watani zetu bado hawajaanza kuweka mikono. Tunaye ndani ya klabu. Ndio maana nimekwambia alikuwa senior team, yuko under 20 sasa hivi.
Alikuwa si
Yuko under 20. Mimi siwezi kumficha, siwezi kulea ubovu. Sio anatuuza, yani anatutafuna. Yani anatafunana wenyewe.
ndio sababu
Analipwa mshahara, umenielewa? Anapata kila kitu anachokitaji ndani ya klabu, bado anatuhujumu. Kwa sababu tu aonekane yeye ndo kila kitu. Ndio maana nimesema viongozi wa Yanga wa matawi, wazee wa Yanga, wakati tulionao ni huu, wakati wa kuamka na kwenda kufanya dua. Kama una Qur'ani kasome, kama una Biblia, kama una kichuguu ambacho naombea mambo yako, nenda kakitumie kwa ajili ya kusaidia klabu yetu. Umenielewa? Kwa ajili ya kusaidia nini? Klabu yetu. Vinginevyo tutaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi mwisho wa siku nitakuwa natukanwa na mimi nawatukana wenzangu. Sasa hiyo hatutaki tufike. Tuliokoe ili tatizo mapema. Umenielewa?
Lakini
Mimi naomba kwanza tukiweke sawa hiki. Sio meneja wa boli. Umenielewa? Tumepata balozi wa shisha.
una
Umenielewa? Sio meneja, tumepata balozi wa shisha.
wa ball
Sasa hivi amekuja kutangaza shisha. Hakuna mpira pale. Sikiliza, boli linatembea ametolewa na nani?
Na Simba
Boli linatembea ametolewa na nani? Yaani uliyempiga ndio unamleta awe kiongozi wako.
wana
Sikiliza kitu kimoja. Kwanza Simba wametupiga. Elewa? Walituambia wanataka kocha, hawakutuambia wanataka nani? Za taratibu. Walitangaza nafasi ya sio hiyo meneja, tumewasanua sisi kwamba jamani, mnaletaje kocha ambaye hana CV?
ya uko manager.
Kama CV 400 zimepelekwa mezani, Pantev anachukua nafasi. Huyo Domitila huyo anachukua nini? Nafasi. CV yake inaonekana bora. Hao 399 maana wote walikuwa vilaza. Yaani katika vilaza yeye kaibuka kilaza bora. Unaona Simba inaelekea wapi? Simba inaenda kufaulu au kufeli? CV ya Matola na Domitila, CV ya Matola ni kubwa kuliko Domitila. Sasa kulikuwa na sababu gani ya kuhangaika kwamba tuanze kuhangaika kumchukua nani? Domitila wakati Matola yupo? Tungetafuta tu kocha mwingine ambaye yuko kwenye ligi kuu, wampandishe pale awe kocha msaidizi, nani Matola awe kocha mkuu. Unaenda kumchukua wa nje ambaye labda mchoro umewachanganya. Labda ile michoro imewachanganya na shisha. Lakini kama kusema ni kocha ambaye anakuja kufanya mabadiliko ndani ya Simba, tutakuwa tunadanganyana. Wangekuwa wamefanikiwa kwamba yule Domitila angemtoa Simba, ningesema yes. Umenielewa? Labda wameona kwamba mbali. Lakini Domitila kama amepoteza mchezo dhidi ya Simba, ambayo timu dhaifu sisi tunaipiga mara 6 mfululizo, alafu yeye anapoteza kirahisi rahisi. Kwa angekuwa Ken Gold yuko uwanjani, Simba angekuwa anaondolewa. Mimi nachokiomba wana Yanga tuwe pamoja kama tunavyoshirikiana kulipa ada ya wanachama, tunavyohamasishana wadau kujiunga na klabu yetu, basi tuendelee kuhamasishana kuhakikisha tunaingia kwenye maombi mazito kuiombea timu yetu, kwa maana ya kuisaidia iweze kutoka kwenye zero kwenda kwenye namba. Kwa sababu tumeshajua changamoto tulionayo. Hatujasafisha, tujisafishe kwanza wenyewe. Kama tunahitaji matokeo bora, tujisafishe kwanza wenyewe. Tukishajisafisha, hakika matokeo tutapata. Nashukuru.